Karibu tena mpenzi mtazamaji. Nimefurahi kuungana na wewe siku ya leo, na leo kama ilivyo kawaida, kabla sijaenda katika majukumu yangu leo, naomba tuzungumze kidogo neno la Mungu litupatie nguvu za kusonga mbele siku ya leo. Leo tutajifunza somo linalosema maombi ya mama, maombi ya mama. Kwa maana nitateta na yeye atateta nawe, nami nitawaletea wana wako wokovu. Hii ni Isaya sura ya 49 na ile aya 25. Mpenzi mtazamaji, wale wanaoishika sheria ya Mungu huwatazama watoto wao kwa hisia za matumaini na hofu, wakijiuliza juu ya sehemu watakayoifanya kwenye pambano kuu lililo mbele yao. Mama mwenye shauku huhoji, hawa watakuwa na msimamo gani? Naweza kufanya nini ili kuwaandaa kufanya sehemu yao vyema, ili wapate kuwa wapokeaji wa utukufu wa milele? Majukumu makubwa yapo kwenu kina mama. Mnaweza kuwasaidia kuwa na tabia ambayo haitavutwa na kushawishika na kufanya uovu, bali ambayo itawavuta na kuwashawishi wengine kutenda yaliyo sahihi. Kwa maombi ya bidii na imani, mnaweza kuondoa mkono ambao unaiongoza dunia. Maombi ya kina mama wa Kristo hayapuuzwi na baba wa wote. Hatageuka asisikie maombi yenu na kuwaacha ninyi na watoto wenu kwenye mateso ya shetani katika siku ile kuu ya pambano la mwisho. Ni jukumu lako kufanya kazi kwa wepesi na uaminifu, na Mungu ataithibitisha kazi ya mikono yako. Kazi yetu ya kimaisha inayofanyika duniani inatambuliwa na mahakama za kimbingu. Kadri tunavyoendelea kufanya vizuri kwa furaha isiyoelezeka, wazazi wataona taji, mavazi, vinubi vikitolewa kwa watoto wao. Mbegu iliyopandwa kwa machozi na maombi inaweza kuonekana ikipandwa pasipo faida yoyote, lakini matunda yake yatavunwa kwa furaha mwishoni. Watoto wao watakuwa wamekombolewa. Pale ambapo umefanya vizuri ya jaji mkuu itakapotamkwa na taji ya utukufu wa milele itakapowekwa juu ya nyuso za washindi, wengi watainua taji zao kuzielekeza upande wa kusanyiko la ulimwengu na kuonyesha mama zao wakisema, vyote nilivyokuwa, mama alinifanya kuwa hivi kwa njia ya neema ya Mungu. Maelekezo yake, maombi yake yamekuwa baraka kwa ukombozi wa milele. Tuombe. Tunakushukuru Mungu wetu, asante kwa kuwa umetupatia akina mama. Akina mama wanafanya kazi kubwa, tunakusihi watie nguvu. Na sisi watoto tupatie moyo wa kuwasikiliza wazazi wetu, ili maelekezo yao yaweze kutusaidia kututengeneza kufaa kuingia katika makao ya milele. Akina mama wote wabariki na wapatie nguvu ya kuwalea watoto wao vema. Tulinde leo, tusaidie kufanya maandalizi mema ya Sabato. Asante kwa kuwa utakuwa pamoja nasi katika jina la Yesu. Amina. Nakukumbusha mpenzi msikilizaji na mtazamaji kwamba leo ni Ijumaa, ni siku ya maandalizi. Fanya mambo yako mapema, jiandae vizuri kwa ajili ya Sabato. Nakutakia majukumu mema. Bye bye.
Kuna jiji zuri linatungoja, sio mbali sana tutaliona. Ni makao ya waliotakaswa, mahali pa pumziko zuri la moyo. Kuna jiji zuri linatungoja, sio mbali sana tutaliona. Ni makao ya waliotakaswa, mahali pa pumziko zuri la moyo. Natamani niwepo